Bwana Muniri, tukiangalia Simba Sports Club kwa kupoteza ubingwa mara tatu mfululizo na kuto kuchukua kombe la FA kwa mara tatu mfululizo, lakini pia msimu uliomalizika tunaona wanashika nafasi ya tatu ambao si kawaida yao kwa miaka hivi karibuni kuweza kushika nafasi ya tatu, kukosa sifa za kwenda klabu bingwa barani Afrika na hatimaye kwenda kombe la shirikisho.
Naam. Naam.
Wewe kwa sababu ni mzee ambaye unaingia sana ndani kuweza kuangalia maandalizi ya hizi klabu ambazo zinachota alama ya Tanzania, una lipi ambalo unaweza ukatuambia Simba huenda msimu unaokuja ukaja kufurahisha mashabiki pamoja na wapenzi wa soka Tanzania?
Naam. Msimu ujao unaokwenda kuanza mwezi Agosti, msimu ambao naamini utakuwa msimu ambao nyuso za huzuni ndani ya Simba zinakwenda kupotea, kwa sababu baada ya msimu kutamatika viongozi waliingia chimbo kwelikweli, na mpaka sasa hivi ninavyofahamu mimi Simba Sports Club wamemaliza usajili 100% kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji, wachezaji wa kuacha mpaka wachezaji ambao wanasajiliwa, 100% Simba Sports Club wamemaliza usajili. Kilichobaki ni kuwatambulisha tu, sio kitu kingine. Ila kuhusu swala la kusajili, Simba Sports Club wamesajili, na sio tu wamesajili wachezaji, wamesajili wachezaji bora na wachezaji wenye quality kwelikweli ambao wanakwenda kufanya kitu bora ndani ya Simba Sports Club.
Na tukiangalia kwa sasa Simba Sports Club wamesha ruhusu kuondoka kwa Clatous Chota Chama. Unadhani pale replacement yake inaweza ikawa bora?
Replacement ya Clatous Chota Chama ni bora kwelikweli. Ni mtu ambaye bado ni kijana mdogo, ni mtu ambaye ana intensity kwelikweli, ni mtu mnyumbulifu kwelikweli. Naweza nikataja jina alafu nikawa nimemwaga mboga wakati wao hawajataka atambulishwe mapema, lakini kwangu mimi najua replacement ambayo Simba amekwenda kuifanya ni replacement kubwa kwelikweli. Ukitaka kufanya tathmini ya kina ili ujue kwamba Simba ameingia chimbo, tazama wachezaji ambao wameruhusu waondoke. Wameruhusu waondoke Saido Ntibazonkiza, mchezaji ambaye alikuwa tegemezi kwelikweli ndani ya Simba. Wameruhusu Clatous Chota Chama aondoke, ambaye alikuwa tegemezi kwelikweli ndani ya Simba. Wameruhusu John Bocco, japo alikuwa tayari kashaondoka kwenye wachezaji, amekwenda kwenye benchi la ufundi, lakini ni mmoja wa wachezaji ambao tunasema wachezaji bora. Ameruhusu Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo hii tu kuacha kwa wao nyota unaashiria tosha kwamba wachezaji ambao wanakuja ndani ya Simba ni wachezaji bora bora kwelikweli. Hasa ukitaka kuangalia mpaka sasa hivi wachezaji ambao Simba wao wameshawatambulisha ni wachezaji, ametambulishwa mchezaji mmoja tu Lameck Lawi, lakini wachezaji ambao wameshasajiliwa ni wachezaji ambao wanasema subiri ligi ianze tuone kitu ambacho wanakwenda kukifanya, kwa sababu ni wachezaji wanatoka mataifa yenye kujua mpira, mataifa yenye boli kweli kweli. Ukitaka kuangalia hizi ni tetesi, lakini tetesi zenye ukweli kweli kweli. Joshua Mutale kutoka Power Dynamo ni winga hatari kweli kweli, winga machachari, anajua boli huyu mwamba. Kuna mtu anaitwa Mukwala striker la boli anakwenda ndani ya Simba Sports Club. Hawa binafsi naamini 100% Ahmed Ally atake asitake, lakini mimi ndo nishatambulisha, hao wengine atatambulisha yeye kwa sababu najua ni watu ambao nimeshindwa kukaa nao friji.
Friji limeshindwa kugandisha matokeo.
Friji limekaa, kuangalia kuna mwamba anaitwa Debo Compressor imekufa kwa sababu tumesubiri watambulisha wanashindwa.
Compressor imekufa kabisa.
Wameshindwa kumtambulisha mtu anaitwa Debora Fernandez, fundi kweli kweli. Kama watachukia acha achukie, lakini friji ndani ya Steam TV limegoma. Kwa hiyo nafikiri hao ni moja ya wachezaji watatu wa kimataifa ambao mimi binafsi nimeamua nichombeze, ambao tayari ndani ya Simba inaonekana tayari ashamwaga wino pamoja na yule mwamba Sivita Mpanzu. Kwa hiyo nafikiri Simba inakwenda kuwa Simba hatari kweli kweli, namna ambavyo viongozi wamekuwa wakipishana ndani ya ndege baada ya Clatous Magoli kurudi ndani ya kamati ya kurudi kwenye usajili ndani ya Simba kama mjumbe wa bodi, hajakaa nchini, amekuwa ni mtu ambaye anapanda pipa kweli kweli. Kaenda Zambia akachukua mali, kaenda Angola akachukua mali, kaenda Nigeria pia akachukua mali, kaenda hadi Kongo akachukua vyuma. Kwa hiyo nafikiri kuna vyuma ambavyo vinakwenda kuongeza ubora ndani ya Simba. Hata makocha ambao wanakuja ndani ya Simba Sports Club, kocha wa viungo kocha mkuu, kocha msaidizi. Kumbuke Jumaa Ramadhani Mgunda bado anaendelea kuwa kocha ndani ya Simba, lakini inasemekana huenda akarudi kule kule ambako alikuwa msimu uliopita kwa timu soka la wanawake, lakini pale Simba wanakuja watu kwelikweli. Mimi naamini binafsi Mohamed Dewji Mo karudi kwa kishindo kwelikweli. Usajili ambao amekwenda kufanya ndani ya Simba ni usajili ambao ni babu kubwa. Usajili ambao wana Simba kama ligi itakwenda kuanza watakwenda kuwa na tabasamu kwelikweli, kwa sababu huu ni mwezi ambao Simba wanaenda kufanya maandalizi, hivyo vyuma vitaonekana wakati wao wanasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Egypt, Misri.
Okay, na pre-season yao wanaenda kuifanyia kwa mafarao wa Misri.
Naam, na wakati wanakwenda pre-season kama hawatatambulisha wachezaji wote, basi wachezaji watajitambulisha wenyewe, kwa sababu Simba safari hii wamepanga kwenda na full squad kuanzia kocha mpaka wachezaji, kwamba wanataka wakaanze maandalizi ya msimu kwa pamoja. Ujue kilicho wagharimu msimu uliopita ni zile safari za mafungu mafungu, mchezaji leo anakwenda wawili, kesho wanakwenda watatu. Kwa hiyo kocha hakuweza kupanda kitu ambacho kilikuwa bora ndani ya wachezaji, lakini msimu huu kocha amekuwa mkali kweli kweli. Kocha mpya walio mwenye msimamo amehitaji wachezaji 100% wote waende nao kambi, ili anaporejea ndani ya Simba Day tarehe 3 mwezi wa 8 aweze kuonesha silaha zake na vitu ambavyo amejaza ndani ya wachezaji. Kwa hiyo nafikiri Simba msimu huu wanakwenda kufanya maandalizi yaliyo bora kwelikweli kutokana na uwekezaji na usajili ambao wamefanya kuelekea msimu ujao.
Hivi ndivyo Munilduma anavyohitimisha kwa kusema kuwa usajili wa safari hii wa Simba Sports Club ni usajili ambao unakwenda kuwa tishio kwelikweli na kwenda kuondosha vilio pamoja na simanzi zilizotamalaki ndani ya Simba Sports Club, na tunaona kabisa hayo yote tutakuja kuyaona dhahiri shahiri katika Simba Day ambayo mpaka sasa kwa tarehe zilizokuwa zimewekwa bayana ni tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka huu 2024 ndipo mechi ya kuweza kutambulisha wachezaji na kuufungua msimu rasmi kwa klabu ya Simba huenda ikawa hapo. Lakini pia
Lakini na wao walisema mwezi huu ndio mwezi ambao wataangusha kitu kimoja baada ya kitu kingine, na maana watamaliza usajili, ndio mwezi ambao wao watatambulisha uzi ambao utakwenda kutumika msimu unaofuata, ndio mwezi ambao kila kitu mbivu na mbichi zitakwenda kujulikana. Hasa tuangalie wamempoteza Clatous Chota Chama, huyo Fernandez nani ndani ya Simba, huyo Fernandez ana nini? Huyo Fernandez ni mtu, tusubiri kuona
Yes, hivi ndivyo ambavyo mchambuzi nguri kabisa ndani ya Steam TV anavyohitimisha kwa kusema kuwa hebu tusubiri tuone mbadala wa Chama atakuwa na power kiasi gani kuweza kuwafikisha Simba Sports Club katika nchi ya ahadi. Usiganduke ndani ya Steam TV, hapa utakuwa unapata update mbalimbali za kimichezo za uhakika kabisa kuelekea katika msimu mpya wa NBC Premier League, FA pamoja na mechi za kimataifa. Lakini pia nikukumbushe kuwa Singida Black Star nao wanafanya usajili wa kutisha kabisa. Coastal Union wanafanya usajili wa kutisha kabisa. Azam wanafanya usajili wa kutisha kabisa. Dar es Salaam Young Africa, Simba Sports Club. Na pia tunategemea kuona ligi yenye ushindani mkubwa sana msimu wa
tena kuliko hata msimu uliopita.
2024 2025.
Msimu utakuwa mgumu kuliko hata msimu uliopita, kwa sababu kadri miaka, tukumbuke mkataba wa Azam Media walioingia wa miaka 10, kila msimu bonus inapanda, kila msimu mtu hata anayeburuza mkia mshiko unaongezeka.
Ise?
Kwa hiyo nafikiri ligi inakwenda kuwa ngumu kweli kweli, kwa sababu hata ukiangalia timu ambazo zimepanda daraja, kwa mfano Pamba wamevunja kuanzia kikosi chote, wameanza upya. Hata yule aliyekuwa CEO wa klabu wamemtoa kwenye nafasi ya CEO, wamempa majukumu mengine. Kwa hiyo nafikiri timu msimu huu zipo chimbo kweli kweli. Kwa hiyo nafikiri tutakachokiletea msimu unaoanza mwezi Agosti kitakuwa bora na superb kweli kweli. Na sisi kama Steam TV tupo hapa kwa ajili ya kuwapatia wana michezo wenzetu wanachokitaka na kilicho bora kweli kweli. Tunaingia chimbo, tunatafuta ambacho wao wana michezo wanakitaka, tunawaletea sebuleni. Kwa hiyo waendelee kuchune ndani ya Steam TV.
Yes, basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Sawa, shukrani.
Basi nashukuru.
Ila ni simanzi kweli kweli kuondokewa na Yusuf Manji.
Yes, kwa kweli.
Shukrani sana.
Sasa.